Nyie amkeni mkachote maji.
Hatuwezi kwenda kuchota maji wakati wewe uko hai. Au unasemaje brother?
Humo humo.
Sawa. Wifi! Wifi!
Abe wifi.
Njoo na hizo ndoo tukachote maji.
Wifi, nini? Nini wifi? Wifi! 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 Mama nani? Wifi!
Vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba.
Hey, dada umependeza, ndo mjini.
Hey, asante.
Naomba na hii hapa nikusikie.
Hey, wewe. Niamua nitoke mjini nije nishangae shangae huku kijijini.
Karibu.
Asante. Mdogo wangu, Hivi ndio ndani maji kama yamesha au wewe kama yamesha?
Abe dada. Nimeona dada.
Kwani enda ukachote au unataka paka jua liwe kali?
Sawa, ngoja nikachote.
Sawa.
Mambo.
Poa, vipi?
Uko poa?
Niko poa, si wewe?
Ah, niko poa. Sasa, YD.
Abe.
Mrembo wa kijijini. Hongera.
Asante.
Wanasema wazuri ni wengi. Ila wewe ni mzuri sana. Ila kwa lugha nyingine mimi sio muongeaji sana maneno ya Kiingereza. Ila you are so beautiful. Wewe ni mrembo. Ah, labda nikwambie kitu kimoja. Wanasemaga uzuri ni tochi. Unaona?
Yaani kama uzuri ni tochi, basi wewe ni unang'aa. You are so beautiful.
Dada, kwani kimetokea nini?
Kaka, yaani mwenyewe hata sielewi.
Mbona nipo hapa?
Wifi, wewe uliniambia umemwona mtu.
Hivyo ID, mimi unavyoniona hivi. Unajua hapa kijijini wanaume wapo wengi wachafu wachafu nini. Mimi nilivyokuwa handsome siwezi kuishi na wewe kweli. Alafu kingine wewe mzuri. Sikia basi. Mimi muda mrefu sana nilikuwa nalificha ficha lakini acha nikwambie ukweli. Wewe ni mzuri afu mimi nimetoka kukupenda.
Umemaliza? Sikia nikwambie, hapa nimekuja kuchota maji, kuja nifuata mapenzi.
ID.
Hebu niache mama.
Basi nisikize hata kidogo. ID.
Angalia kama kuna samaki chukua.
Mwana mtu?
Ndiyo, kisimani ukaanguka na ukazimia kabisa.
Wewe na mama acha kutuigizia. Yaani unaigiza tu, hamna cha mgonjwa wala cha nini. Kazi tu kuigiza igiza muone.
Sema naye dogo nazingua. Bi mkubwa akarudi. Hali yake sio nzuri, baada tukae tuangalie tunafanyaje hali yake iwe sawa. Wazidi kumsema.
Anazingua bwana.
Poa. Mwanetu vipi mbona tukuelewi?
Sima ujana wangu mimi bi mkubwa wangu anaumwa sana mjue. Yaani hali yake sio nzuri hata kidogo.
Anaumwa? Anaumwa nini tena?
Acha tu ndugu yangu. Yaani hata sijui anaumwa nini. Maana tumejaribu kuhangaika sana hospitali kote tumezunguka. Dawa tunamaliza sisi, lakini bi mkubwa tena aendelee vizuri.
Kwa anatumia dawa lakini bado.
Msaidii kitu.
Yangu pole mwanangu.
Pole sana ndugu yangu.
Mtihani wanangu. Da.
Oh. Kama vipi tukamuone basi.
Kama kwenda kumuona fresh.
Kama tunaenda tunaenda.
Ah, usubiri kwa dagaa.
Dakika 3 tunarudi hapo.
Kwa ukazania dagaa.
Sasa mimi nina njaa sasa.
Kwa unguyo.
Dakika 3 tunarudi Au mnasema?
Basi kama tunaenda twendeni.
Dagaa.
Dada. Dada. Dashazla.
Vipi tena?
Eti dada hapo nini?
Hii. Hii miwani mdogo wangu.
Miwani ndo nini?
Hii ni miwani, kitu ambacho unavaa kwenye macho.
Na mimi naomba kidogo.
Hii uvae? Sio hivyo sasa, hivi. Hii umependeza mdogo wangu.
Hivi.
Ah, hivyo
rangi rangi. Niende nikamuonyesha yule kule kidogo rafiki zangu hapo kule.
Sawa, nenda.
Ila sasa kama nifanye hivi ndo nini? Na viatu hivyo hapo kidogo.
Sawa. Usichelewe huko.
Njoo.
Bwana nani? Mama.
Sema vizuri sasa hapo sasa.
Nalima mwanangu. Umeona mwanao?
Sasa hivi kweli kakua. Mpaka nakuelekeza mama.
Sasa hivi sasa kwa fundi wa kulima. Ni vizuri.
Lakini sasa mama. Baba. Unajua mimi kwanza asubuhi ninalima mpaka sasa hivi unajua muda umeenda. Mimi bwana mimi najisikia nimechoka.
Kwa hiyo
Nenda kuondoka nyumbani.
Basi sawa, hata hivyo pia baba mtu huyu mwanao pia akajitahidi leo.
sawa, mwache aende. Ila unaporudi nyumbani usiondoke, tukukute nyumbani.
Na mimi siendi sehemu yoyote. Niende wapi sasa?
Sawa.
Basi sawa. Si ngoja tusogeze.
Sasa nakuachia panga.
Panga niweke pale. Sasa ufike nyumbani tena usikukute, nikukute umetulia nyumbani, maana tunajua tena unarudi nyumbani mapema na hivyo umejitahidi leo umefanya kazi vizuri.
Wewe Idi, hiyo nini?
Hii hapa sijui. Dada kaniambia sijui nini. Mamwi, manini sijui. Wewe utatoa hiyo.
Mimi nimegusa tu nzuri lakini.
Taratibu utatoa. Ona na wewe dadangu kaja mzuri.
Na mimi kwanza basi nijaribu.
Ngoja.
Kwanza nitembee.
Wewe utaanguka, acha utaharibu, karibu, acha.
Naona mashimo. Mashimo hayo.
Dada kaniambia nisichelewe kurudi.
Hebu kwanza nivae na viatu bwana. Nivalishe afu nivae na viatu nione. Kama wewe. Nipe na kiatu kimoja.
Hicho hapo tu. Taratibu sasa utaharibu.
Ndio hiyo natembea. Nishike vizuri basi. Nishikilie mkono, unajua naona mashimo. Kwani unatembeaje?
Sasa utaenda mjini kweli? Utaharibu ujue dada atanichapa wewe.
Ndio hapo. Shimo lakini. Mami dada yako atanipeleka mjini.
Dada akasema tunaondoka wote mjini.
Lakini mazuri. Basi sawa. Mazuri hayo.
Ona ukifanya hivi unaona rangi hiyo.
Ndiyo, mimi nimeona sema unaona mashimo.
Baadaye nitakuletea kwenu.
Sawa. Utavaa. Mbona unatembea vizuri?
Mimi ni wa mjini na mimi dadangu katoka mjini.
Na mimi lazima niende.
Sawa mwanangu.
Usianze kuhangaika.
Mimi sihangaiki.
Mke wangu. Kweli sasa hivi kijana wetu amekuwa.
Amekuwa.
Na nilikuwa siamini katika macho yangu kwamba huku pote amejitahidi kupalima kule kuanzia kule mpaka kule. Yaani mimi nilikuwa najua leo tunaja kuingia shamba nitakuta hapa majani bali tunaanzia bondeni kule. Lakini nikajitahidi juzi jana na leo tumefikia hapa.
Ni kweli kajitahidi kwa kweli na mabadiliko.
Na pia hizi mbegu hizi inabidi tuzihifadhi vizuri. Maana msimu wa kupanda tena ndo kama huu unapoona.
Sawa, maana Najua aliweza ikaa kali zikakauka, tuzihifadhi hizo.
Kwa hiyo tunapokuja kuchimba miogo basi tunafunika funika.
Basi sawa.
Tuendelee kulima mke wangu. Tujitahidi sana.
Ni kweli.
Na kingine zaidi mke wangu. Kilima tusipande tena kama tulivyorudia huko. Tupige vituta.
Sawa sawa.
Tukipiga vituta ile mbegu tukiwa tunaziwekea juu, muhogo wake unajua unapasua vizuri.
Ni kweli.
Na hata kwenye palizi hizi tunakuwa tunarudishia tu vile vituta.
Ni kweli hata palizi yake inakuwa sio kubwa.
Mdogo wangu. Toka nifike hapa hujanitambulisha shemeji yangu.
Aka, mimi sina hata mchumba hapa. Mimi nataka niende mjini na wewe.
Waidi tusema toka baba na mama alipofariki nyumba yetu nakaa peke yako hii.
Dada mimi nipo peke yangu.
Waidi wewe.
Aka mimi nakungoja kwangu ngoja tuondoke wote.
Na sasa hivi miogo mume wangu inalipa. Tena inalipa kweli miogo.
Alifahamu.
Huu mwogo wa cheupe unakutoa maskini mume wangu. Tujitahidi kwa kweli.
Na ndio hivyo maana nakwambia tujitahidi, maana sasa hivi tukipiga asubuhi jioni asubuhi jioni tunaweza tukafikisha tukalima hata eka 3 eka 4. Na maana tukilima eka 3 eka 4 naona mabinti wanatulia yupo na mgeni.
Basi sawa. Mume wangu, unakumbuka huyu binti?
Simkumbuki.
Huyu Shazla huyu.
Shazi.
Ndiyo Shazla huyu.
Fananisha kwako huko.
Ai. Ndio yeye, mimi sinamjua. Shazla.
Abe. Shikamoo mama.
Mwanangu, marahaba za siku.
Shikamoni.
Nzuri.
Marahaba.
Karibuni.
Mume wangu, lakini umemkumbuka?
Yaani nimempoteza kabisa hata sura yake.
Yaani huyu mtoto wa yule mzee Bakari Mofi alofariki miaka ile ndio binti yake huyu.
Sawa, hapo nimeshamkumbuka.
Kumbukumbu zimekuja eh?
Ina maana ndo amekuwa mkubwa hivi.
Eh.
Binti.
Abe.
Karibu sana kijijini kwetu.
Asante.
Karibu sana eh?
Asante.
Twende basi.
Shazla.
Abe.
Una taarifa?
Hapana mama.
Mwaluvela anaumwa kweli.
Basi ngoja tuongozane mama tukamjulie hali.
Basi sawa.
Mdogo wangu, ngoja niende nikamwangalie kwanza mgonjwa.
Mimi nabaki.
Nisubiria sasa hivi naje.
Sawa. Usitoke. Ah.
Shazla, umependeza mwanangu.
Oh. Acha nikusaidie jembe.
Haya sawa.
Ah, dada nisubiri mimi hata sitaki kubaki peke yangu. Mkeka nitakuja kutoa nikirudi.
Wewe.
Ah, haya tuondokeni.
Hata nibebe mimi hapa, umependeza.
Kweli.
Naam. Vipi hali yako? Sasa unajisikiaje sasa hivi? Mbona haongei? Mama. Mama.
Wiki. Mwana anakusemesha.
Odi odi wenyeji hapa.
Karibuni.
Haya, asante.
Asante.
Karibuni. Karibuni mkeka.
Haya, asante.
Mwanangu naye umefika mapema huko.
Muda mrefu sana.
Karibuni mkeka.
Mwanangu kama umefika muda tu huko.
Piteni mje mkae huko.
Haya, asante.
Malovela.
Mama naona kama haongei vizuri.
Haongei vizuri.
Anaumwa sana eh? No, poleni.
Lakini vipi maendeleo yake jinsi anavyoendelea?
Mimi nashangaa namuita hapa phone haitiki.
Yaani hapa ndo afadhali hivi unavyomuona. Maana
Mshajaribu kumpeleka hospitali kweli?
hospitali tumempeleka lakini bado kabisa.
Vipimo vinasemaje?
Yaani kapima vipimo vyote na hamna ugonjwa wowote. Lakini ndo kama mnavyomuona.
Ese.
Malovela. Vipi maendeleo yako?
Haitiki, hawezi hata kuitika.
Jamani, poleni.
Mama.
Ndio hivyo tushapoa.
Mume wangu, ili ishakuwa tatizo.
Ni kweli tatizo kubwa sana. Kwa hiyo mnaniambia nyinyi hospitali mmeshampeleka na vipimo vyote mmepata. Hamna matatizo yote mnaambiwa.
Yaani hana matatizo aina yoyote. Kapima vipimo vyote, hamna ugonjwa na mtu anaumwa.
Wenyewe mbona mmejazana? Kuna nini hapa?
Hapa tumejazana, tumekuja kumwangalia mama yako. Mama yako anaumwa na ndio maana tumetoka majumbani kwetu tumekuja hapa kumwangalia jinsi alivyo kalala hapa chini mwanao.
Acha kuleta itikadi kama hizo.
We binti, hivi ni mtoto wa kike, kwani huna huzuni na mama yako?
Huyu mama anaumwa kitu gani? Kajilazalaza tu hapo, hataki kulima.
Afu wewe hata kuambia hivyo wana wageni wamekuja kumwangalia mgonjwa.
Alafu na wewe kaa kimya. Nitakuvunja vunja miguu yako sasa hivi, umenielewa? Ninyamazie. Na nyie naingia ndani. Nikitoka nisimkute mtu hapa nje. Nadhani itakuwa tumeelewana.
Mke wangu, hapa sio pa kukaa.
Ni kweli.
Maana huyo binti kwa mwenendo anaonyesha hapa.
Jamani, kweli.
Ondoka mwanangu. Ondoka.
Tuondoke mwanangu.
Ah, nyie nendeni.
Ishakuwa tatizo.
Inuka mwanangu.
Mama tuondoke. Twende.
Ondoke baba. Ukapigwa mapanga hapa bure.
Hivi mdogo wangu, Abelani. Ile tabia jana umeielewa kweli pale?
Sasa mimi hata sijaelewa. Yaani mtoto mdogo vile kuvuta sigara na kufukuza watu wote.
Yaani yule mtoto jamani ni ana tabia mbaya.
Haheshimu mkubwa wala mdogo.
Hivi kapata ujasiri gani kufanya kitendo kama kile?
Ah, maisha haya.
Ila mdogo wangu ID.
Kabele.
Angalau usije ukawaiga tabia zao wale.
Hapana dada, mimi sitokuja kufikia kule. Bila shaka mwenyewe unanifahamu fika mimi nikoje. Siwezi mimi nikafanya kitendo kama kile.
Yaani kile ni kitendo cha kimbuzi
Sana dada, mimi siwezi nikafanya vile.
Alafu ukiangalia mtoto wa kike anajizalilisha. Sasa tuachane na mambo ya watu. No, mdogo wangu tunakula nini?
Hapo kwenye kula dada nakuachia wewe, njoo wewe jikoni.
Achimbe miogo.
Haya sawa.
Bwana. Kilima.
Oh, mlima.
Sikiliza mke wangu. Tupumzike kidogo. Ila wewe mvivu wewe.
Nimechoka.
Kilima hiki tu ndo ushachoka. Ah. Mke wangu wewe mvivu hapo. Hapo una mtoto hata mmoja.
Umlima huu nafikiri kutembea na miguu mpaka hapa nafikiri kazi nyepesi.
Alafu nikwambie kitu mke wangu. Yaani mimi napambana hivi kwa ajili yako wewe na mwanangu atakayekuja.
Karibuni.
Tushakaribia.
Niwasaidie nini?
Wewe si tumefuata dawa hapa. Bi mkubwa wetu anaumwa, tunataka dawa.
Dawa. Anaumwa nini?
Si ugonjwa wenyewe hata hatujui, tunataka dawa.
Nataka dawa, naombeni hela.
Hela. Si hapa tuja kununua dawa, tumekuja kuchukua dawa.
Nimekuja kuchukua dawa.
Yaani kiufupi sisi nataka dawa. Hebu mwekee mganga kichwani.
Nataka dawa.
Hela hatuna, tunataka dawa.
Sasa tufanyaje kama hela hamna jamani?
We Vero sikiliza kwanza. Hivi nyie mna akili? Mmekuja kuchukua dawa bila hela?
Wewe unaongea nini? Ndio tumekuja kuchukua dawa bila hela.
Sikiliza. Huyu mama huyu anatafuta riziki. Kwa hiyo msije mkamkata upuzi wowote. Kama mnata
Wewe. Nishakwambia tumekuja kuchukua dawa hapa, usituzingue, umenielewa? Huruma yako peleka huko kanisani. Umesikia?
Yaani usinione nashinda shamba huko. Umeona? Mimi kwanza mke wangu mimi sikuaga hivi. Umeona mimi zamani kuaga handsome. Nilikuwa mweupe pe kama unga. Umeona? Yaani mimi nahangaika kwa ajili yako na mtoto wetu akija. Yaani tusipate tabu. Amini mke wangu.
Sawa, lakini sasa mume wangu, hivi unaonaje lile shamba la kule Kibuta? Maana miogo yote ipo chini, majani yamezidi miogo. Unaonaje tukatuma pesa kule watu wakaanza kutulimia?
Sikiliza mke wangu. Hela itumwi hivi hivi. Tunatumaje hela kizembe? Hebu nikwambie kitu. Kwa mfano tukaenda wenyewe kule, sawa eh? Alafu huku kaka wewe mimi nikakaa huku. Umeona? Siku mbili si tumelimaliza lile. Tusitume hela kizembe mke wangu. Yaani sisi tukiamua tukienda kule, yaani ile shwishwa tumelimaliza lile shamba chap kwa.
Ah, sawa.
Tunatumaje hela kizembe mke wangu?
Sawa basi tuondoke, mimi nitapumzika kwa kutosha.
Ah. Yaani mke wangu nikikuangalia natamani nikutongoze upya.
So asibi mkubwa wetu anaumwa mwanangu.
mimi najua nauma, naelewa kama nauma, lakini sio ustaarabu huu.
Unajua?
Ustaarabu kitu gani? Unataka ustaarabu gani ambao unataka wewe?
Aya.
Ustaarabu gani ambao unataka wewe?
Sikiliza sasa. Kama ndio ujinga wenu huu, mimi naondoka. Fanyeni mnachotaka.
Oa, baridi potea, tuende ushamba bwana.
Fanya chafu tena, tembea wewe mwenyewe. Ndio nakwambia usilete ushamba, tembea.
Nimeshaipanga bwana.
Wewe unatia huruma hapa kama mtoto wa kike bwana.
Oa, sikia sasa.
Wewe bi mkubwa, toa dawa.
Sina nataka dawa.
Dawa mimi sitoi bila hela.
Oya, oya nimeshakwambia toa dawa.
Nitatoa
Toa dawa.
sitoi dawa bila hela.
Oya bi mkubwa, takataka.
Dawa.
Oya kumbe fungua. Toa dawa, acha kuzingua. Funga vizuri dawa hiyo.
Baba.
Fanya haraka.
Alafu siku nyingine watu na hapa unaanza mtu akwambia tu dawa unatoa. Angalia.
Kaka, mimi nimewaita hapa. Lengo na mazumuni ya kuwakusanya wote hapa. Lengo na mazumuni ya kuwaita hapa, mimi na shida.
Unataka kuoa nini?
Kaka, ningetaka kuoa ningekwambia mapema sana. Lakini kitu ambacho kimetufanya tukusanyike hapa ni kuhusu shemeji.
Mimi tena nimefanyaje?
Swali zuri. Kaka. Kiufupi ni kwamba mimi nikiondoka nikienda kazini au nimeenda kwenye harakati zangu na wewe umeenda kwenye harakati zako, mimi nikirudi nyumbani siwekewi chakula hapa ndani.
Mke wangu huyu,
Mume wangu, huyu mdogo wako ni mgombanishi. Haya maneno yote anataka kuyaongea hapa ni ya ugombanishi. Hivi wewe sikuwekea chakula kwa matatizo gani? Na ugomvi gani mimi na wewe? Isitoshe siku nyingine anachelewa kurudi, mimi chakula sasa nafanyaje? Najua pengine kwa anapotoka anakula.
Sasa mke wangu huyu akichelewa kurudi, mwekee hata sebleni, akija si anakikuta.
Nisikilize kaka, nikwambie kitu kimoja. Mimi kitu kimoja tu ambacho nilikuwa naomba. Unajua sisi na mimi na wewe tumezaliwa wawili.
Wawili ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo naona labda kwa kuwa mama ametangulia mbele za haki ndio maana mmeamua kunitesa.
Bwana mkubwa, karibu. Unywele unywele baba, unywele huo. Nasikia daha. Niambie.
Mganga, mimi nimekuja kwako hapa na matatizo kidogo.
Niambie. Niambie babu, usiogope, niambie. Nipe shida yako babu.
Umebadilika vipi?
Eleza shida yako babu, wewe kubadilika kwangu kuhusu. Eleza shida yako.
Haya.
Hauna upwilu? Eleza.
Mimi shida yangu kubwa nimekuja hapa. Mama wa rafiki yangu anaumwa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji bwana, kama itawezekana umsaidie, kwa sababu yani hata rafiki yangu mwenyewe yani yupo yupo tu.
No. Kitu kikubwa ambacho nataka niongee ni kwamba kama nyinyi mnanichoka au shemeji hapendi kuishi na mimi hapa ndani, aondoke na wewe uondoke, mkatafute sehemu nyingine ya kuishi, kwa sababu hii nyumba ni ya urithi, na mimi nikioa nitaondoka, maana hata mirathi imeandikwa mimi nikioa na ndo tuuze hii nyumba au tugawane mpaka nioe na mimi.
Sikiliza mdogo wangu, hayo ni masuala yanazungumzika, masuala madogo tu hayo. Wewe kazi niachie mimi, nitaongea na mke wangu, tutaweka sawa.
Sawa kaka, lakini ongea na shemeji yake au makini na njia zake.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mimi niko ndani.
Mke wangu, unavyonipenda mimi na mdogo wangu mpende hivyo hivyo. Umependa huu apenda na boga lake, sawa?
Hivi mume wangu, kwa jinsi mimi unavyoniangalia, unaona kweli mimi naweza kabisa nikamnyima ndugu yako chakula?
Mimi sijui, nenda bwana.
Kwa hiyo umesusa, si ndio?
Nenda.
Basi sawa, nitanyima wote chakula, sio mdogo wako.
Haelewi hata kinachoendelea ni nini. Si ndio bangi zinamsumbua. Kwa hiyo mimi nakuomba mganga, kama inawezekana umsaidie. Mbona unalia wewe?
Wallahi mimi napata uchungu.
Ha?
Mimi napata uchungu. Sasa baba, mimi nitakusaidia. Unaonekana msamaria mwema. Na wewe peponi. Peponi kabisa waingia. Una leo nzuri baba wewe. Wewe hapo. Japokuwa una dhambi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Twende wote nikamwangalia huyo mgonjwa aumwa nini haswa, nimtibie, unielewa?
Nyumbani?
Huko huko nyumbani kwa twaenda.
Sema usiende kama hivyo sasa.
Kijana, tuondoke. Anashangaa, unashangaa kavue. Unashangaa eh? Tuondoke.
Sio zoefu. Oh.
Sasa nianzishe.
Bro vipi usisikilizie?
We mama Selemani we sele mama Selemani we.
Bro, imegoma kuwaka.
Let's go. We mama Selemani we sele we sele mama we Selemani we sele sele mama we Selemani we sele sele mama we Selemani we sele sele mama we.
Ah, sigara yenyewe inazingua bro, kama vipi washa wewe. Ah.
Nasikia harufu. Nasikia harufu.
Yaani nyie msifanye hivyo. Mama yenu anaumwa, mnamfushia moshi wa sigara.
Nasikia harufu.
Usifanye hivyo kitu gani na wewe tulia babu.
Umeusikia
Oh bro, tutembezee kitu hicho.
Hizo. Unafanya kitu gani?
Cha kuongea sana na wewe na nyamaza kimya.
Nasikia harufu.
sio hivyo Vero.
Wewe bro, sie basi.
Wewe unatumia akili.
Oh, mbona tuletea wachawi mwanangu mtaani kwangu?
Na kuuliza wewe unatumia akili. Mama yako anaumwa, alafu unavuta sigara mbele yake. Unatumia akili kweli wewe?
Nasikia harufu.
Wewe sikiliza mwanangu.
Wewe. Kwa nini utumie sigara? Eh? Unatuletea utawala nyumbani kwetu.
Mbona guna guna mke wangu?
Naona ulimu anakaita kwa miogo.
Asante, nimepanda mwenyewe, kwa nini sile?
Lakini tumejitahidi.
Napambana.
Yaani wavivu utawajua tu.
Wavivu lima tuone.
Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Shikamoo kaka.
Malaba. Haya lima tuone.
Vipi lakini? Unajua nini kaka? Kipindi kile marehemu mama yupo, wewe ulikuwaga mvivu sana. Alafu nilikuwa najua shuleni utafaulu.
Kwa akili gani?
Cha ajabu kaishia kuchora tattoo. Sema nini kaka?
Sema.
Unajua ndugu yangu nimetoka zangu kule bondeni kule. Nikasema kwa muda huu blaza atakuwa kule juu shambani.
Kweli kabisa. Unajua tupo tunapambana, maana tusipolima hatuli.
Ni kweli. Shemeji. Hadi nimesahau kukusalimia bana. Bali ya sasa.
Sawa.
Oh, shemeji. Vipi? Umeniwekea chakula kule nyumbani?
Bro, asha basi unipasie wewe vipi na mbona unakuwa hivyo?
Ile sigara inawaka yenyewe.
Baba.
Sigara imezimwa ikazima huyo.
Amani iwe juu yenu jamani.
Yeah, ndio ikausema.
We mama kweli umevaa nguo ndani uvoinuka unataka kumpiga bunda mwenzako umevaa nguo ndani. Okay, tusikilizane. Mgonjwa si ndio huyu baba?
Wewe sebi mkubwa wetu anapona na sigara tu. Sasa mimi nashangaa sio watu chewa nini hapa mtaani kwetu mwanangu.
Baba, hii kazi ishakuwa ngumu.
Wewe usifanye hivyo.
Yaani usifanye hivyo kitu gani tulia?
We mama, we mama, we mama.
Mtu anaumwa huyu.
Mama kweli umevaa nguo ndani, maana uvoinuka hapo kataka umpige teke wanivuruga.
Au unaona live wewe?
Wewe unaongea kitu gani? Unaongea nini?
Charleston iko eh? Ndio maana nasikia harufu.
Alafu wewe umefuata nini hapa nyumbani kwetu? Umefuata nini hapa eh? Umefuata nini? Alafu na wewe naye, kwa nini unatuletea uchawi wachawi nyumbani kwetu? Eh? Kwa nini unatuletea wachawi nyumbani kwetu?
Hata hivyo.
Niache hivyo kitu gani?
Baba, mgonjwa si ndio huyu?
Oya, mama yetu sasa anapona na sigara, umeelewa? Tuletee uchawi uchawi hapa nyumbani kwetu.
Oya sikiliza sawa tu.
Baba.
Hata mimi sio mama yako. Hata akifa ni poa. Tuondoke.
Wewe Vero wewe, watu wamekuja kumsaidia
Bro, chukua.
Si mama yetu apona na sigara mwanangu.
mama yenu. Alafu mnafanya kama hivyo.
Mimi mama yangu bado mzima.
Wewe naye unaongea kitu gani bwana?
Ulimwengu wa sasa
Mama anapona na moshi tu hapa.
Mnaona live bado anaumwa.
mtoto sele mama nyuka mabata bwana we.
Wewe vipi wewe? Kausha basi. Tuletee pigo hizo.
Bwana usinipulizie moshi yenu hiyo. Si mkoje?
Ni moshi kitu gani?
Mama yenu anaumwa nyewe mnaona raha kabisa.
Hebu mpulizia. Mpulizie huo wewe ambaye anasema asipulizie, usipulizie wewe nani?
Sigara.
Kwa mnaona live wanavyokoa kwa. Hebu kilete kwa
Tulia bwana.
Tulia hapo, mwangalie.
mtu anaumwa nini mnachezea sigara kama kitu gani?
Afu wewe, usituletee pigo kama hizo, mimi nitakuvunja, umeelewa?
Nini?
Mimi sijaweka chakula.
Sasa atakula nini huyu?
Sikiliza kaka. Mimi nilikwambia siku ile ukanipinga kwamba shemeji mimi nikiondoka niwekeagi chakula huyu. Lakini wewe kaka ukamkingia kifua mbele.
Hamna. Mke wangu.
Sana kula nini?
Nisikilizeni basi. Chochote ambacho nitakuta nyumbani mimi nakula.
Wewe unasemaje wewe? Yaani uko nyumbani umeweka ubwabwa kaka yako. Sasa nenda kaule. Ole wako ule wa ubwabwa.
Mke wangu sikiliza. Bobo si umeniwekea mimi? Mwache ale.
Nisikilize ndugu yangu. Mwambie shemeji awe makini na njia zake.
Wifi. Pole wifi yangu. Utakaa sawa. Utapona. Usijali wifi yangu. Alafu ngoja tu nikufunike maana hali yenyewe hali ya hewa huko juu ya baridi baridi.
Dada, kama ulivyoona hali ya wifi yako ndo kama hivi.
Wewe kaka.
Na mimi nishazunguka wewe mpaka sasa hivi. Naona yani alishakuwa ngumu sana, maana kama tiba tushafanya mpaka sasa sijui tunamsaidiaje.
Kaka. Lakini atakaa sawa tu. Kwa sababu Bobo alikuja na mganga. Alimleta. Yule mganga atamsaidia, atakaa sawa tu kwa kupitia yule mganga. Usijali wifi yangu, utapona.
Tumezaliwa wawili.
Wawili. Hilo limeisha. Sema hizo nywele unyoe hizo.
Hizi sawa kaka.
Hizo hizo.
Haina noma mkurugenzi.
Nywele kifungu cha mchicha iko.
Sasa wewe mume wangu, yule ndugu yako utamuendekeza mpaka lini? Atakaa pale nyumbani mpaka lini? Au mpaka kuletea mimba ukamtia mimba mwanafunzi ndio utamkubali?
Mke wangu. Unaona tumebaki wawili tu. Hebu mwache ale. Mimi namsetia mazingira yule.
Sasa sikia. Kile chakula akienda kula nyumbani atakupikia yeye.
Na kisirani wewe.
Na kama nishachoka kwa hiyo.
Wewe umesemaje?
Bobo juzi alikuja na mganga. Kwa hiyo atakaa sawa tu kupitia yule mganga, atamsaidia.
Kwa kuja kwake yeye na mganga, mganga huyo mganga aina gani mpaka nilikuwaje kwaje mpaka kaja naye hapa mganga vipi?
Yaani unajua nikwambie kaka, Bobo ana huruma sana kupita hata watoto wake alizaa mwenyewe. Yaani yule anampenda sana huyu mama. Alipoona hali ya mama yake kama hivi, mama wa rafiki yake, akaamua akachukue tu mganga amlete aje amtibie mama yao. Mimi nina imani atamsaidia.
Huyo kama yeye alikuja naye hapa, mganga alisemaje?
Mganga alisema tumpeleke kwake.
Tumpeleke kwake ndo alivyokuambia mganga.
Sema tumpeleke nyumbani kwake.
Bobo. Nitashukuru sana.
Ndio hivyo tufanye mpango tu kaka tumpeleke. Maana hali kila siku haibadiliki, ipo hivi hivi.
Kweli kazidiwa.
Anifa. Sijui nikuelezeje kwanza. Nianzie sijui juu sijui chini. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Tena zaidi ya sana. Unanielewa? Sasa basi, ofa imetoka kutoka mzimuni. Yaani kwa kifupi nimekulavu.
Umenilavu? Hiyo umenilavu manake ndo nini?
Anifa, hayo mambo madogo tu. Ukiwa mke wa mganga utajua maana ya kulavu, maana mizimu inanifundisha lugha nyingi. Najua lugha tatu: Kiingereza, Kizungu na English.
Sawa, hizo lugha sijui English, sijui Kiingereza. Mimi si haijalishi. Je, hiyo umenilavu unamaanisha nini?
Kwa mimi kwa kifupi nakupenda. Nataka wewe uwe mke wa mganga hapa kijijini, utakuwa mtu mkubwa sana maarufu kuliko wote.
Hivyo mganga unajipenda kweli?
Kwa sababu viatu vangu vichafu eh?
Tukiachana na viatu. Ili kidela hili. Alafu sikia nikwambie kitu. Kumbuka mimi ni mke wa mtu. Sasa basi, ulichoniambia hapa nenda kumwambia mume wangu kama kilivyo. Sisi tumeelewana?
Sasa ndo unanitisha. Nalindwana na mizimu usinione. Kuda dadeki.
Wangu.
Kaka.
Vipi?
Shikamoo.
Vipi?
Safi.
Mbona toka asubuhi sijakuona hapo?
Unachekesha kweli. Wewe unashinda shamba. Utanionaje?
Okay. Vipi lakini?
Bah.
Kwema?
Kwema.
Vipi uko mtaani unasemaje, kuna habari gani mpya huko?
Bah. Unavyoniona hivi, yani muda si mrefu nimetoka kwa kina Dizo kule. Si unajua mama yake anaumwa.
Hey.
Nimetoka kumuona.
I say?
Anaumwa sana.
Hizo taarifa kwangu ni ngeni. Kwa anaendeleaje?
Kaka. Yuko vibaya sana. Sasa unajua tena wale watoto wake, yani sigara nyingi. Yani wapo wapo tu.
Du.
Kwa hiyo
Basi sikiliza. Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Sikia, msogea hapo mdogo wangu. Ndio mdogo wangu. Kwa kitu nataka nikwambie.
sawa.
Najua katika pita pita zangu nilienda kisimani pale. So dada mmoja nilikutana naye anakaa hapa mitaa kati hapa, anaitwa Faidi. Nampata?
Faidi? Namjua yule.
Kusema kweli wewe mdogo wangu, lakini ujue mimi nawe ndugu, lazima nikwambie. Yule mtoto mimi nimemuelewa. Ushaona? Nikamfuata nimwambie ukweli, nikamwambia mimi nakupenda. Lakini usema ukweli, yani majibu aliyonijibu yani mwisho wa siku kanikataa yani. Kwa hiyo mimi nimekufuata kama mdogo wangu, unaweza kutoka nishauri, sijui mimi na ndugu.
Kaka. Kwa hiyo nataka mimi nikusaidie kitu gani? Unajua kabisa mimi mambo hayo yani sifagili hata kidogo, sifagili. Alafu nasema nikusaidie. Mimi naanzia wapi sasa? Mimi siwezi bwana.
Basi mdogo wangu, siwazi yani.
Mimi bwana. Mimi nikusaidie nini kwenye mademu zako au toka hapo nenda nyumbani.
Basi Tutakutana baadaye basi.
Okay babu.
Hey, bwana, kwani unaandika nini hapo? Havieleweki vitu vyenyewe.
Mwenyekiti aliniambia nikusanye naniliu hela za kodi ya kijiji. Sasa tuna ujenzi pale wa kisima.
Mume wangu. Nisikilize. Jana wakati naondoka zangu kule dukani nikakutana na mganga njiani. Nisikilize sasa. Si ndio akanitongoza? Kunitongoza mimi namkatalia tena ananiambia oh sijui nimekubaliwa na mizimu sijui nini, yale maneno mengine hata sielewi.
Jamani, kwani huyu mganga haogopi eh?
Ndio sijui mwenyewe.
Yaani kakosa watu wa kutongoza mpaka mtongoze mke wangu jamani. Kakuona siku hizi unakuwa mweupe, zamani ulikuwa mweusi ti kama jongoo wewe, alikuwa akutamani. Sasa hivi unang'aa na kutamani. Hi, anatafuta nini mimi huyu mganga jamani?
Hivi blaza, wewe unamwamini wewe mwanamke? Hivi wewe mganga akutongoze uona nini wewe?
Sasa unabisha nini? Una uhakika gani kama hajanitongoza? Au ndio ulimtuma mganga aje kunitongoza?
Naona uhakika gani kama mke wako ametongozwa?
Yule mganga kanitongoza.
Kanitongoza.
Yule mganga kanitongoza. Alafu yule mganga mimi ananitafuta laloni jamani. Alafu yule mganga mimi ananitafuta laloni. Yule mganga mimi ananitafuta laloni. Na hata nipate.
Nisikilize kaka, nikwambie. Mimi na imani 100% kwamba mwanamke wako hajatongozwa. Hivi mwanamke wako ana nini? Cheki minywele ilivyosimama timu timu haeleweki. Nywele nyekundu sio nyekundu zinasimama mbwi.
Yule mganga anaweza. Alafu yeye si mganga, mimi anijui vizuri, mimi mwenyewe mwamba. Mimi nilipigwa kwenye sufuria wiki 3.
Hey, kweli wanawake ni mbwa.
Hayo matusi unamtukana shemeji yako. Ah, nenda kaandikie huko ndani. Toka. Nenda kaandikie ndani huko.
Fresh tu, ipo siku utaelewa mimi nilikuwa namaanisha nini.
Alafu ndugu yako huyu, huyu ndugu yako huyu. Sasa mwache endelee, kitamkuta kitu kizima.
Achana naye mke wangu. Yaani nakwambiaje? Huyu mganga kayatimba.
Alafu ndugu yako tena kihelehele huyu. Itamkuta jana.
Achana naye huyu mdogo wangu. Si unajua kidogo akili zake kwa mzoee, sawa.
Ni mzee kitu gani mtu mzima ajifanya kama mtoto mdogo?
Au sijali mke wangu na wewe basi. Kwa kulalamika nawe.